Shalom, karibu sana kwenye hii channel. Kama we ni mgeni, ninakukaribisha. Ninataka ujifundishe mengi mengi, kuwa na ufahamu, kuwa na maarifa, pata pia na hekima kutoka kwa Mungu mkuu. Anapofanya makao ndani yetu, tunapokea vitu hivyo. Ulimwengu wa roho ni uhalisia jinsi tu ulivyo huu ulimwengu wa damu na nyama. So tujitahidi, maana Biblia inasema mtakatifu azidi kutakaswa, maana neno hili linatusaidia, neno la Mungu linatusaidia sana kuendelea kukaa katika utakatifu. So shika sana ulicho nacho kipindi hiki mpendwa, kipindi ambacho ni hatari sana, siku za mwisho, ili mtu asije akaitoa taji yako. Mtu akitoa taji yako utabaki. Yaani usije ukabebwa na pleasures ama anasa za dunia hii, ama ukadanganywa na watu wakakupeleka kwa mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu ama ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu wetu mkuu. Pia ningependa kualika wenyeji, ninawakaribisha sana. Asante kwa wale ambao wana subscribe, wanaendelea ku like, and people want to know more, wanauliza maswali. That is a good spirit. Keep it up, keep it up my dear brothers and sisters. Hey, Mungu anataka hivyo, yani ukitii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda moja kwa moja kwa somo letu la leo. Nilikuwa niongelee kuhusu hizi nguo ambazo zinakuja zikiwa na patterns na nguo ambazo ni za kigeni, jinsi Sefania inavyosema. Na itakuwa wakati ule wa dhabihu, Mungu ataadhibu ama Mungu atahukumu wale ambao wanavaa mavazi ya kigeni. Life Bible inasema those with the pagan customs, na pia ukienda kwa Good News Bible, those who practice foreign customs. Hey, God will judge them actually. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wacha Roho Mtakatifu akamate kinywa changu ninapoendelea, wacha yeye akawe yeye anaongea na bali sio mimi. Nilizungumza kuhusu madera. Kama wewe ni mgeni, please jifunze kutoka kwa hii, maana kuna video ambazo ni za kitambo sana, you can pass there and see. Unaweza pitia pitia video za kitambo ukapata ufahamu na ukapata hekima. Vitu hivi vitatu vitakusaidia katika maisha yako ya wokovu. So jinsi ninavyosema tena, kuna manguo ambayo yako na patterns ama alama ama michoro za miungu au pepo. Katika ulimwengu wa roho, muungu ni pepo. Ule mwili ambao unatengenezwa hivi unabeba roho. Na hivyo vitu vingine ndivyo waambia, anything that mnaona inajimanifest katika ulimwengu wa damu na nyama vinakuanga vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho, ndiposa vianze kujimanifest ama kujidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ikiwa ya 6 kuanzia aya ya 12, tusikie Mtume Paulo anasema nini. Mtume Paulo anaandika akiongozwa na Roho Mtakatifu, anasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa Mtume Paulo alikuwa anajibu kile ambacho Wakorintho walikuwa wanasema ama wanakiwaza. So wao walikuwa wanasema vitu vyote ni halali kwetu, lakini mtume anakuja anawaambia, lakini sio vyote vifaavyo, maana vitu hivi unapokuwa addicted ama unapokuwa mraibu kwa vitu kama na hivi, ingia katika uabuduji wa sanamu ambacho ni machukizo kwa Mungu wetu aliyeumba vyote, Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vitu vyote ni halali kwangu, wanaendelea kusema, lakini Mtume Paul tena anasema, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana kuwa kuna roho behind these things, ama kuna roho behind everything you see. Yani hizi vitu, mavazi ya kigeni na ambavyo kwa lugha ya Kiingereza ni pagan customs ama foreign customs. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anasema atahukumu wale wanaovaa mavazi ya kigeni. Kuna somo nilitoa kitambo nikawaambia kuwa dera sio maana, dera iko na roho ya utupu. Ndio maana unaona shingo kama mwanamke inakuwa chatu, shingo ni kubwa.
Sometimes wanaifashion inakaa kama iko sleeveless, yani mtu akikuangalia anakuona mpaka makwapani, mtu anakuona katika uchi. Kuna wadada ambao wana claim tumeokoka, lakini unapata wameivaa tu hivyo bure, wanatoka nje. So hiyo itakuwa inakumaliza nguvu ama itakuwa inakuingiza katika zinaa. Kila amtazamaye mwanamke, jinsi Mathayo inavyosema, na kumtamani asha zini naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaweza kuwa umevaa hivyo ile vazi ambalo ni dera, kumbe kuna roho ambayo inakuingiza katika uzinifu, yani inafanya wanaume wakutamani, na hivyo unaandikiwa mashtaka kule. Siku moja unaenda unaambiwa ulizini, unaanza kushangaa ni nini sikufanya hiki, kumbe ilikuwa imeandikwa kuwa ulitembea ukiwa katika mavazi fulani ambayo ni ya kigeni na ambayo ilifanya ukaanguka katika zinaa. Wanaume kwa kutazama na kutamani wakaanguka kwa zinaa ama wakafanya tendo la ndoa katika mawazo ya na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina patterns. Nitaweka tu hapo. Though nimetumia Google kuangalia, nilikuwa nataka yani hizo picha za madera yenyewe, lakini sijapata, nikaamua kupiga piga ma screenshot kwa Google ili mkuje muone hizi pattern. Kila pattern kuna za kutoka India, na niliwaambia India tangu kitambo imani yao ni ya kuabudu miungu. Those they believe in gods, they believe in deities, yani they believe in many gods, they are polytheist and kila muungu anasimamia kazi yake. So hizi patterns kuna zingine ambazo zina represent fertility ama uzao kwa Kiswahili, and good luck, yani bahati nzuri. So kuna muungu aliyekuwa muungu wa fertility kama Isis, na pia kuna muungu katika India ambaye anasimamia fertility ama uzao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huu muungu unapata ukivaa dera kama hiyo, huo muungu you be possessed, yani anakuingia. Akisha kuingia utaanza kufanya vituko ambavyo sivyo. Itakuwa ni roho pengine ya mauti. Unapata kila chenye unafanya akiendi, kila chenye unashika akiendi, biashara ukianza inakufa, unapata hata mauti mwilini, maana hizi roho huwa zinataka kafara. Ukikaa kana vitu kama na hivi, unapata mwanafamilia ashaaga. So tukikosa ufahamu huu, vitu vingi vitatufanyikia katika maisha yetu ya ulimwengu huu wa damu na nyama. Tuanze kulaumu Mungu, kumbe kuna vitu ambavyo lazima nguliwe ufahamu na Yesu Kristo. Pokea ufahamu sana majira haya mpendwa, ili kupata picha ama kujua tu vitu kama na hivi na kuviavoid ama kuvitupilia mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi nilivyowaambia, kila pattern ina muungu behind it, na huo muungu ni roho. So unapoona hii evil eye, nitakuwekea hapo uone. Hii ni inamaanisha kwa Kiswahili ni jicho ovu lenye uovu yani. So unapokuwa na nguo ambayo iko na jicho kama na hili, so litaanza kwanza kukuua wewe kimwili na rohoni. Ndio unapata maombi hayaendi. Umevaa nguo kama na hizi zenye ziko na patterns za miungu ama mapepo, unapata maombi unapojaribu kuomba yaendi. Kama roho yanapokupossess yanazimisha Roho Mtakatifu, so unabaki mtupu, unabaki mkavu mkavu. Yananyonya nguvu za maombi, yananyonya ile kiu ya kutaka Mungu, zinanyonya, zinazimisha kila kitu ndani yako. So unapata most of the time zinakutawala, huwezi omba, huwezi soma neno, huwezi fanya kitu chochote cha kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So these things are many, wapendwa. Brethren, we have a lot of work to do in front of us. Tuko na kazi nyingi ambayo Roho Mtakatifu anataka tufanye. Hii evil eye iko kwa madera, iko kwa nguo za kawaida, iko kwa viatu. Kama ni viti, kuna viti ambavyo vimebeba hiyo. Kama ni mazulia, mapazia, kuna yenye amebeba hizo evil eye. Mungu akikufungua ufahamu na ulikuwa na vitu kama na hivi, kuanzia leo mpendwa, choma. Na kitu kingine, kwa nguo ambazo ziko na hizi Versace, huyo ni pepo. Utaona hapo pattern ama nembo ya huyu mnyama, huyu ni pepo katika ulimwengu wa roho. Haya, kuna zingine madera ambazo ziko na patterns za Gucci. Hizi ni kampuni ambazo zimeingia maagano mazito na kuzimu. So hizo nembo ama hizo pete zinawakilisha pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
So unapovaa nguo ambazo ziko na vitu kama na hivi, obvious maisha yako ya mwilini kuna vitu ambavyo havitaenda sawa. Utakuwa na mauti katika maisha yako ya mwilini na pia rohoni kutakuwa na mauti. Ndio Mungu anasema tuachane na vitu kama na hivi ili aweze kutembea na sisi. Mnasikia neno jinsi nilivyosoma pale linasema Mungu ataadhibu wale ambao wanatumia mavazi ya kigeni. Kuna mitindo ama fashion za kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fashion za kigeni ambazo Mungu hazijui zinatoka kule kuzimu, kafara zinafanywa ili makampuni haya yaweze kukua famous, ili makampuni haya yaweze kujulikana katika ulimwengu wote. So unapofanya shingo lako kuwa ngumu ama unapofanya moyo wako kuwa mgumu, mpendwa, vitu hivi vitakuhangaisha. Hakika vitakuhangaisha kweli. Lakini unapotembea na Mungu, hakika utaokoka ama utaokolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiona taifa kama India, wao walianza kuabudu miungu kuanzia kitambo sana, wakija mpaka wa leo they are still abuduing miungu. Na pia taifa kama Misri, asili yao ni waabuduji miungu.